Ni utimilifu wa ukombozi wetu, kwamba Mungu ametukomboa. Na maandiko yametuelekeza na kutufundisha matendo makuu ambayo Mungu ametufanyia sisi wanadamu. Na katika matendo hayo makuu, tendo kubwa kabisa la upeo wa juu, upendo wake mkuu kwa kumtoa mwanaye pekee afe kwa ajili yetu sisi. Kwa nafasi tafakari ya hasa mshumaa ni nuru ambayo ipo kati yetu, tukiangalia upekee na utakatifu wa usiku, na mwishoni kabisa mambo tunapaswa kufanya. Mshumaa wa Pasaka na umepewa jina hilo ukimtambulisha Kristo kati yetu kuwa ni nuru na ni mwanga kwa mataifa. Ni nuru ambayo inakuja kati ya watu kuweza kuwafunulia Mungu, lakini pia kuwaongoza wafuate njia ile ya Mungu. Na ndio maana tumeambiwa moja ya sifa kuu za mshumaa ni kuondoa giza la dhambi. Tunajua wote usiku unaashiria kila aina ya uovu, ubaya na yale yote ambayo yalitokea Ijumaa Kuu katika ukithiri wa maovu au uozo, na kumbe nuru inakuja kwa ajili ya kuyaondoa yote hayo. Na ndiyo maana huko nje wakati tunaanza maandamano tuliimba mwanga wa Kristo na tuliitika sote kumshukuru Mungu. Na bahati njema wengine pia mshumaa mlikuja nayo, ni ishara wazi mshumaa mlioiwasha, basi baadaye mnaweza wenyewe kwa nuru na taa kwa watu. Kanisa anatualika kupiga mbiu, kuimba kwa furaha kwa sababu ya Yesu Kristo mfalme mshindi dhidi ya mauti na dhidi ya uovu. Na hizi alama ambazo zipo katika mshumaa kama mnavyoona, kwamba huyu ambaye tunamwadhimisha, huyu aliyetukomboa ni mfalme wa karne zote. Yeye ni mwanzo na mwisho. Maneno yale ya Kiyunani kwamba ni Alfa na Omega. Na ule mwaka unaoandikwa basi kwamba miaka yote yeye ni mtawala. Na ndiyo maana na wajibu mkubwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Utakatifu wa usiku, kwamba sisi tunakumbuka kukombolewa kwetu na tunakumbuka katika historia ya wokovu jinsi Mungu alivyoanza kwa namna mbalimbali kuzungumza na watu wake na dhamira yake kuu ya kuwakomboa.
Kumbe hatustaajabii kila ambayo ametendewa Musa, lakini jua kuwa watu walikuwa wasikivu, walimlilia Mungu na Mungu akasikia kilio na maumivu yao na akadhamiria kuwakomboa. Na hivi wakavushwa pakavu na Mungu akaangamiza uovu wote ambao uliwakilishwa na Farao na majeshi yake. Na kumbe utakatifu wa usiku ni kuangamiza uovu, kuangamiza dhambi, kuangamiza nguvu zote za Ibilisi. Na utakatifu wa usiku kwamba unaondoa giza la dhambi, unafukuza chuki, unaondoa makosa. Na kwetu sisi tunajaliwa utakatifu, utakaso, kwa Mungu anatakasa watu wake, ambao utakaso huo unaonekana katika ile sakramenti ya ubatizo, kwamba kule kuruka ni sawa na kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, ambapo tumeambiwa pia na Mtume Paulo anapoandikia Warumi kwamba katika ule ubatizo sisi tunakufa na kuzikwa na Kristo tufufuke wapya. Na katika wajibu mkubwa anaotupa kwamba tuenende kwa mwenendo mpya wa maisha ya ufufuko, si tena kwa mwenendo wa kale. Na kumbe huu ndio ukuu na utakatifu wa usiku huu. Utakatifu wa usiku, Mungu anaturudishia neema ya utakaso. Mungu anakuja tena kati yetu na kutufunulia njia ya kuendelea kumfuata kiaminifu. Mungu anajidhihirisha kwa huruma yake kuu kwamba lile kosa la Adamu limeitwa lenye heri. Na ndiyo maana kwamba kule kuzaliwa kwa Kristo kungekosa maana kama tusingalikombolewa. Na ndio maana lile kosa la Adamu linapewa hadhi kubwa na ubora wake, kwa lilikuwa lenye heri, kwani Mungu alitimiza azma yake ya kuwakomboa wanadamu. Usiku wa utakatifu na mwanga unaoendelea kuwaka, ni matarajio kwetu sote kwamba tuendelee kuwa nuru katika giza la maisha ya watu, na tuwe nuru kwa matendo mema, kwamba watu wanapoyaona matendo yetu mema, Mungu aweze kutukuzwa. Kwani katika usiku Mungu ametukuzwa, na usiku huu pia kwamba dola zimenyenyekeshwa, kwani Mungu mwenyewe amedhihirisha nguvu na utawala wake, na Tunapewa pia wajibu wa kuwa mashahidi. Tumewaona hawa kina mama wamedamka, wanawahi kwenda kumpaka mafuta manukato, kwamba walaki na mawazo yale kwa Yesu bado yuko kaburini. Malaika anawajuza na anawakumbusha yale ambayo Yesu tayari amekwishawaambia tangu mwanzo, kwamba enendeni Galilaya, huko ndiko mtakapomuona, kwa sababu amefufuka na ni kama alivyosema. Kumbe na sisi pia wajibu mkubwa tulio nao ni kutangaza na kushuhudia ufufuko. Na njia nzuri kwetu sisi ya kushuhudia ufufuko huo ni maisha mapya yale ya nuru. Kumbe bila shaka kila mmoja kipindi chote cha Kwaresma tumefanya juhudi ya kujitiarisha kwa njia ya toba, matendo ya huruma, kufanya malipizi na kila aina, kuingia tafakari neno la Mungu na mafungo na kadhalika. Kumbe njia hizi sasa zitufikishe kwenye ile upeo wa Kipasaka, kuvaa utu mpya ili nuru ya Kristo iangaze. Na sisi tukiona wewe tuone Kristo anayeonekana kati ya watu. Leo ni siku ya pili ya novena ya huruma ya Mungu, na mwaliko mkubwa ni kusali kuwaombea mapadre na watawa. Kumbe niendelee kualika kuendelea kusali novena hiyo, na leo mweke nia zenu pekee kuombea mapadri na watawa katika utume wao, ili ile huruma ya Mungu iendelee kumiminika kati ya watu. Watoa kielelezo.